Kampuni ya Alliance One Tanzania mkoa wa Tabora imekabidhi mifuko 600 ya theluji kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ili kuunga mkono kampeni ya kupinga utoro mashuleni na uboreshaji wa huduma za afya kwa mama mjamzito na mtoto. Akizungumza wakati wa kukabidhi mifuko hiyo, mkurugenzi wa uwasilishaji wa Alliance One Tabora David Mayunga amesema kupitia kitengo cha uwajibikaji na huduma za jamii wameguswa kusaidia mifuko 600 ya saruji ili kushiriki katika kampeni ya Okoa Mtoto wa Kike na kuboresha huduma za mama na mtoto kwa baadhi ya wilaya za mkoa wa Tabora. Mifuko hiyo ya theluji iliyotolewa jana imegawiwa katika baadhi ya wilaya zenye uhitaji mkubwa na huduma hiyo ni hapa mkoa wa Tabora, huku wilaya ya Kaliua ikipata mgao wa mifuko 200 ya theluji kwa ajili ya kuboresha huduma ya afya kwa mama na watoto kwa kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya.
Kwa kuwa kampuni ya tumbaku ya Alliance One ni mdau katika wilaya ya Tabora, Kaliua, Urambo, Sikonge na Uyui, kamati ya uwajibikaji wa huduma za jamii, yani Corporate Social Responsibility, imeridhia kuchangia mifuko 600 ya simenti yenye thamani ya milioni 10,800,000 ili kushiriki kwenye kampeni za mkoa wa Tabora katika maeneo yafuatayo: kupunguza utoro wa wanafunzi mashuleni unaosababishwa na umbali wa kufika shuleni na mimba za utotoni kwa wanafunzi wa kike kwa kuchangia vifaa vya ujenzi wa mabweni ya wanafunzi hususan wanafunzi wa kike katika wilaya ya Tabora, Urambo, Sikonge na Uyui. Okoa mtoto wa kike. Uboreshaji wa huduma za afya ya mama na mtoto hasa katika ujenzi wa wodi ya wajawazito iliyopo katika hospitali ya wilaya Kaliua. Kampuni ya Alliance One inaamini kwamba ukosefu wa mabweni ni moja ya sababu zinazochochea tatizo la utoro mashuleni, hasa kutokana na wanafunzi kutembea umbali mrefu kwenda na kurudi shuleni na pengine kukutana na vishawishi na hatimaye kupata mimba za utotoni kwa wanafunzi wa kike. Hivyo basi, kwa kuchangia ujenzi wa mabweni hayo kutaweza kupunguza tatizo la hilo.
Mkuu wa wilaya ya Kaliua Abeli Busalama ameshukuru kampuni ya Alliance One kwa kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano, huku katibu tawala wa wilaya ya Tabora Manispaa Wakili Sweetbert Nkuba amesema mifuko hiyo ya theluji iliyotolewa itasaidia wanafunzi wenye uhitaji wa vyumba vya madarasa na kuondoa upungufu wa vituo vya afya, huku akiomba kampuni zingine kuunga mkono hatua iliyoanzishwa na kampuni ya Alliance One ili kusaidia Tabora kupiga hatua ya maendeleo.
Mapato ya halmashauri yetu sehemu kubwa yanategemea tumbaku. Sehemu ambayo imepewa msaada huu ambayo ni ujenzi wa wodi ya kina mama kwenye hospitali ya wilaya ya Kaliua. Hospitali hiyo inajengwa kwa sehemu kubwa kutoka mapato ya ndani ya halmashauri ambayo zaidi ya 80% yanachangiwa na kilimo cha tumbaku. Kwa hiyo imeanza kujengwa na tumbaku na msaada huu vile vile tunaupata kutoka kampuni ya tumbaku. Ni ombi langu tu kwamba sekta zetu za elimu na afya bado zinahitaji msaada mkubwa kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo naomba makampuni mengine ya tumbaku yaige mfano mzuri wa Alliance One katika kutusaidia kwenye sekta ya elimu na afya.
Na kwa hiki ambacho tunakiona sasa leo ni kwamba ndugu zetu wa Alliance One wanaunga mkono maono na kampeni ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya kuhakikisha kwamba utoro sasa basi, lakini pia na huduma za afya kwa kina mama wajawazito, lakini na kwa wananchi wote wa mkoa wa Tabora zinapewa kipaumbele na kutafutiwa masuluhisho ya kudumu.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amewashukuru Alliance One kwa mchango wao na ameomba kuendelea kuunga mkono shughuli za maendeleo za mkoa wa Tabora.
Niweke wazi, Alliance One mlipokuja hapa nilisema kwanza, mengine yote na wadau mbalimbali walioko katika mkoa wetu wa Tabora waige mfano mzuri ulioonyeshwa na kampuni ya Alliance One. Sisi tunawapongeza sana, wafanye hivyo. Na katika hili nataka nihuzunishe, kwa sababu kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa imekwisha kuniruhusu nifanye kazi hiyo. Tumeomba tusaidiwe hapo na makampuni na wadau mbalimbali walioko katika mkoa wetu wa Tabora.
Watusaidie katika ujenzi wa nyumba za vijana wetu wa polisi, hasa wale ambao wako katika kada ya chini kabisa, ambao tunajua kwamba kwa utaratibu wa kawaida hawezi kujengewa nyumba na nini, lakini sisi tunaichukua ile rai ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye aliitoa wakati alipokuwa kule Arusha kusema na wakuu wa mikoa wengine waige mfano ule. Tukalichukua jambo hilo tukasema kwamba tunakwenda kulifanyia kazi.
Tumekusikia, tunalichukua, na katika utaratibu wetu tunapotoa misaada serikalini huwa tuna seek approval kutoka makao makuu ambayo yako US North Carolina. Kwa hiyo tumelichukua, tutalifanyia kazi.